Nitumie neno hili. Mimi naamini wengi wataponywa, wengi watafunguliwa. Magonjwa mengine hayatawarudi tena. Hebu uambie mwili wako, sema ewe mwili, hutateswa tena kupitia ibada ya leo hii. Ugonjwa hutanitesa tena kwenye mwili wangu huu, utaondoka, sio nyumba yako, kwa jina la Yesu, amen. Kwenye kitabu cha Marko 2 mstari wa kwanza, Biblia yangu inasema Yesu anamsamehe dhambi na kumponya mwenye kupoza kule Kapernaumu. Yesu anasamehe mtu dhambi kule Kapernaumu aliyekuwa amepoza. Mimi nimesema leo ni siku yako ambayo ni ya baraka mno kwako. Ni siku ambayo inahitaji kutumia akili kwamba hivi vinavyonitesa, hii roho inayonizungusha naimaliza. Siku moja nilisema hivi, hapa kanisani tunaombea watu wengine wanatapika misumari, tunarudi, je, wanakula misumari hao watu? Wamepata vitu. Tunaombea watu wanatoa chura, wanakula chura? Hapana. Tunaombea watu wanatoa chupa, mtu anenepi anatoa chupa ndani ya tumbo lake. For what? Mtu anatoa Cutex kila mara anasema vichomi, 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 vichomi. Kumbe watu wamewekeza vitu wapi? Ndani. Nataka nikwambie kwamba vitu vinatembea mwilini na kuomba inua kiwango chako cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 29 nimesema siku ya leo mimi nimeifurahia mno, kwa sababu ni siku ambayo mimi nakwenda kuagana na umaskini. Ni siku ambayo naiambia leo umaskini tunaachana. Umaskini nenda kushoto, mimi nakwenda mkono wa kuume wa Baba. Ninakwenda na vitu vyangu, ninakwenda na baraka zangu, ninakwenda nikiwa nimejaa paketi yangu. Sema mina glory. Haiwezekani walokole ndio watu wa kusindikiza. Hapana. Wangapi wanaamini kwamba wataachana na umaskini? Baada ya meza Bwana. Hello, unaamini? Do you believe, my friend? So, nataka uweke imani yenye uweza kwamba leo ninaachana na mizimu ya nyumbani. Kuna watu mizimu inawarudisha rudisha. Kuna watu matambiko yanawarudisha rudisha. Leo hakuna tambiko litakalosimama. Liwe la kinyira halitakuweza, liwe la kinyamwanga halitakuweza, liwe la kifipa halitakuweza, liwe